Kwenye unajua pia maana tunaogopa sana kuwapuuza kabisa watu wanapokuwa na minong'ono. Kwenye utafiti uliofanywa baada ya kupokea mzigo, masuala ya afya ya uzazi, usalama wake, nini kitu gani ambacho unadhani mpaka kikaibua minong'ono ile kwenye masuala ya athari za uzazi?
Na hili sasa naomba nilisema hivi kwanza, hamna mwanasayansi, hamna mtu kwenye wizara yetu ya afya anapuuza kitu chochote.
Ndio.
Kuliundwa timu wizarani pale maalum pamoja na katibu mkuu Profesa Makubi, maswali yote yakachukuliwa, yametengenezewa na kitabu.
Pokea maswali.
Pokeeni maswali yakatengenezewa na kitabu na yakajibiwa yote kwenye mitandao yote, ukifungua Wizara ya Afya utakuta. Kwa hili la uzazi, kwamba sio kwamba lilipuuzwa, lakini narudia pale pale, ili mimi niweze kujua wewe huwezi kuzaa, inabidi upate chanjo. Kiutafiti nazungumzia kwa mfano, mtu kapewa chanjo, umepita mwaka wa kwanza, kajaribu kujifungua imeshindikana, mwaka wa pili imeshindikana, mwaka wa tatu imeshindikana, then unaingia kwamba labda chanjo imemwathiri.
Na hiyo pia profesa, hata sio kwa mtu mmoja, maanake
Hizi chanjo zimeanza Januari, na sio kwa mtu mmoja. Chanjo zimeanza Januari. Ukiniuliza mimi kama mwanasayansi nitasema nahitaji muda kujua. Sasa huyu aliyejua sina uhakika ana nguvu za namna gani, na sisemi kwamba labda hamna watu, hapana, lakini kwenye sayansi hamna mwenye hizo nguvu kuweza kupredict kwamba huyu 5 years kutoka leo atapata ugumba. Na ndio maana hata ukitizama zile tafiti zilizofanywa kwa kina mama wanaonyonyesha, kwa kina mama wajawazito, wakitizama zile athari, hakukuwa na tofauti na mtu ambaye sio mjamzito.
Okay.